E bana, huyu ni bosi wa kwake Harmonize ambaye tunamjua kama Chopa. Chopa unayemwona naye hapo ni mpenzi wake ambaye ni mzungu katika tasnia ya mziki. Kati ya mameneja ambao wana enjoy basi ni pamoja na bosi wake Harmonize. Ikumbuke kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii alishawahi kudeti na mzungu, basi naye bosi wake pia amedeti na mzungu. Hii inaonekana kabisa wote walikuwa wakishirikiana katika swala zima basi la kuwatafuta hawa wanawake wa kizungu. E bana, ni kitu cha kipekee sana kwa Mtanzania kudeti na mzungu na mahusiano yao yakakaa kwa muda mrefu. Basi bosi huyu ambaye ni bosi wa kwake Harmonize ambaye ni meneja wake pia ameshamvisha pete mpenzi wake ambaye anajulikana tangu kipindi ambacho Sara alikuwepo katika Bongo Flava hii na alivyoamua kuwa nyuma ya Harmonize. E bana, Harmonize kwa hivi sasa basi lebo inavyozidi kwenda basi na mambo mengine basi yanazidi kuchochea zaidi, kwani lebo imezidi kuwa na pesa siku hadi siku. Itambulike kwamba Harmonize kwa hivi sasa anapromoti nyimbo ya kwake Ibraah ambayo basi inaitwa Nitongoze. E bana, nyimbo hiyo basi bado haijatoka na kwa hivi sasa basi Harmonize ni mmoja kati ya msanii anayefanya vizuri kupitia nyimbo yake ya Single Again, ambayo Single Again hiyo basi imefanya vizuri katika platform mpaka za nje ya nchi ya Tanzania. E bana, katika mtandao wa Spotify, e bana, katika mwezi huu ngoma hiyo imeingiza takribani milioni 5,300,000 za Kitanzania, ambao wasikilizaji wake basi wameizidi ngoma ya kwake Diamond mara 10. Kwa hivi sasa basi tunaweza kusema kwamba ni ngoma ambayo basi inafanya vizuri zaidi na zaidi katika mitandao na platform kubwa za hapa duniani. E bana, katika mtandao wa Boomplay pia kule ndo usishangae kusikia kwamba pesa zinazoingizwa katika mtandao ule basi ni za kutosha. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, bye bye for now.